Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Fransis Mbise, diwani kata ya Murieti. Kweli binafsi mimi nimshukuru Mungu kwa mwaka wa 2019 nimechaguliwa tangu 2017 tarehe 26 nikaapishwa tarehe 5 mwezi wa pili 2018. Lakini kweli mimi binafsi nimshukuru Mungu kwa sababu kweli serikali ya awamu ya tano mambo yanafanyika katika kata yangu ya Murieti. Nimechaguliwa tukuwa na sekondari, lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini baada ya kuchaguliwa tulikuwa tuna sekondari ya Kenana tu. Watoto wanatoka upande wa kaskazini kwa Mrombo mpaka Kenana na hatimaye wanaenda umbali kama kilomita 25 ama 15. Lakini baadaye Mungu asaidia, shirikiana na serikali ya wilaya na mkoa, tumeweza kujenga sekondari inayoitwa Arusha Sekondari na tumeshajenga madarasa 4 na maabara tayari. Na kwa upande wa elimu hiyo hiyo kulikuwa kuna changamoto ya vyoo upande wa Nadosoito. Nadosoito kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la vyoo. Kwa hiyo nilivyochaguliwa walikuwa walimu hawana vyoo, watoto hawana vyoo, lakini pale tumeshirikiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Kwa kweli amewatafuta wadau, lakini pia baadaye tukashirikisha jiji, mkurugenzi. Basi vyoo sasa hivi vimeisha tena vya kisasa, vyoo 32. 22 ya walimu na 10 za wanafunzi, kwa sababu ilikuwa ni kuongeza tu. Na kipindi hichi hichi tumeweza kujenga madarasa mawili Losio na tayari inatumika, lakini pia juzi tena tunamalizia mengine mawili upande wa Nadosoito huko huko tumejenga madarasa mawili tena imeisha. Nafikiri watoto wanaingia sasa kwa kipindi hichi cha baada ya kufunguliwa shule. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mungu sana, lakini nisiache kumshukuru pia na rais wetu John Pombe Magufuli na viongozi wake wateule wake wa mkoa na wilaya, kwa sababu sehemu kubwa sana ushirikishwaji ni mkubwa sana jinsi anavyosaidiana na halmashauri ya jiji la Arusha kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinatatuliwa. Na hivyo hivyo tumeweza pia kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya wakati nachaguliwa ilikuwa tumeshaanzisha, lakini sasa hivi wananchi wanatibiwa pale, japokuwa haijafunguliwa yote. Tunaye majengo kama 4 pale, lakini watu wanaanza kupata huduma. Lakini tunavyozungumza sasa hivi hapa tunajenga jengo la x-ray kwa ajili ya x-ray pale, ili baada hayo sasa nafikiri kituo chetu cha afya kitakuwa kimefunguliwa. Lakini mnaona wenyewe kwamba kata ya Murieti miundombinu ya barabara zinafanyika kwa kila upande. Ukiangalia lami kutoka Dambo kuja sokoni kwa Mrombo, barabara kwenda Oljoro inatengenezwa kwa kiwango cha lami na sasa hivi iko katika hatua nzuri tu, mambo yanasonga mbele. Ukizungumzia barabara kwa upande wa TARURA, wanatengeneza barabara. Yaani sasa hivi tuangalia kuna barabara tunaita Gambo Road inatengenezwa kwa kuweka kwa changarau na kuwekwa na kujengea mitaro. Kuna barabara ya Sojema Road, kuna barabara ya Terati kwenda sekondari ya Arusha Terati, kuna barabara kutoka Intel kwenda Nadosoito mpaka huko Losio, na maana yake Lemidemi huko inatengenezwa kwa changarau na kuwekwa lami. Nani na kuwekwa no, na kuwekwa changarau. Na maeneo korofi ya kuhitaji makalavati zimesambaa huko. Yaani serikali ya John Pombe Magufuli ni hatari sana, kwa sababu kwa kweli inajaribu kutatua changamoto za wananchi. Na ukijaribu tena, kuna eneo korofi lilikuwa linatusumbua sana. Kuna barabara wanaita kwenda Sinoni Kole inakwenda sekondari ya Arusha Terat. Tunajenga daraja pale. Watu wa TARURA wako site. Yaani tunavyozungumza hivi sasa watu wako site wanafanya kazi vizuri sana, wanaendelea vizuri. Lakini na mambo mengine ya kaza kaza yanafanyika kwenye kata, kwa sababu kuna mahitaji mengi kwa wananchi. Tunaendelea kuwapa vijana mikopo, tunawapa wakina mama mikopo. Tangu nimeshaingia sasa hivi tumeshawapa mikopo wakina mama vikundi 40 katika kata yangu ya Murieti, na yote ni makusanyo ya jiji na vijana hivyo hivyo. Maana yake nikijaribu kuangalia utatuzi kwa upande wa Murieti, Najaribu kutatua, lakini tunavyozungumza hivi changamoto ya shule ya msingi inasumbua sana maeneo ya huku juu. Tumepata eneo la hapo Msasani la kujenga shule ya msingi. Nafikiri tu muda sio mrefu, nafikiri serikali itaweka mpango shule iweze kuanza mapema ili watoto wasiwe wanaenda kurundikana shule ya msingi ya Darajani Murieti, sababu watoto wanakuwa wengi kwenye shule hiyo, sababu watoto wote wako Mrombo, watoto kutoka Msasani FFU wote wanarudikiana pale, na wengine kutoka hata kule Murieti kwa chini. Kwa hiyo kwa kweli mambo yamefanyika. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana sana, na niombe tu kwamba wananchi ni kubwa watoe ushirikiano, kwa sababu serikali ya Rais wetu John Pombe Magufuli ya wanyonge yuko na sisi. Na juzi Jumapili tarehe 13 tulikuwa na kikao, tuliwapata wataalamu kutoka chuo cha ardhi Morogoro kwa ajili ya urasimishaji makazi. Ukijaribu kuangalia kata yetu ya Murieti ilikuwa inajengwa, yaani watu wameuzwa tu viwanja kwa kupitia waandishi wa umma na kadhalika na kadhalika, watu wanajenga tu, hakuna mpango mji. Lakini basi hata juzi umesikia waziri wa ardhi Lukuvi alisema kwamba Rais John Pombe Magufuli amesema hakuna kubomolewa mtu nyumba, badala yake ni kurasimishwa makazi yao hivyo hivyo. Kwa hiyo juzi tumekaa na watu wa ardhi, chuo cha ardhi Morogoro, tumefanya mkutano mkubwa hapa FFU, na wananchi wamefurahi sana, wamekubali kwamba kweli serikali imewatambua, sababu anasema hata hivyo walichelewa, lakini wakasema kwa sababu rais wetu John Pombe Magufuli ni serikali ya kuchapa kazi, na ndio maana wameweza kuwapata watu kutoka Morogoro. Na kwa kweli wanaendelea na zoezi vizuri, nimewaona wanafurahi wananchi kweli kabisa, na tumefanya mkutano pale, wameunda kamati zao ya kila mtaa kuhakikisha kwamba watahakikisha kwamba wanaweka mipango ili waweze kurasimishiwa makazi. Wananchi wanafurahi kwa sababu hata hivyo wakisharasimishiwa makazi yao watakuwa na hati ambayo hata wakipata matatizo mbalimbali wanaweza kujisaidia na kujikimu katika shughuli mbalimbali kutokana na ardhi. Unaweza kukuta mtu ana kiwanja, amejenga nyumba nzuri, lakini kumbe hata akihitaji sasa kutaka hata chochote cha kumsaidia na cha kwake hakiwezi kuwa na dhamana kwa sababu haikuwa imepimwa. Lakini kwa kweli ni washukuru watu wa chuo, lakini pia nishukuru chuo cha ardhi cha Morogoro na wataalamu wote wa jiji la Arusha, mkoa wa Arusha, kwa ushirikiano mzuri inayoonyesha ni jinsi gani kuhakikisha kwamba tunaweka mpango kazi katika jiji letu la Arusha, hususan kata yangu ya Murieti ambaye ndio kata inayokuwa kwa kasi sana. Swala la ulinzi na usalama niseme tu kwamba hata hivyo juzi kwa Christmas na mwaka mpya, usalama kwa kata ya Murieti iko shwari, hakuna matukio mabaya yanayojitokeza. Kwa sababu kwa nini tunajivunia hivyo? Hata hivyo nilivyochaguliwa kuwa diwani, nilikuwa kabla nikiwa mwenyekiti wa mtaa tulikuwa tunahangaika baada ya kuwetu wa mkoa kumletea mfadhili, leo si kuja kutujengea kituo cha polisi. Kituo cha polisi kimekuwa ni ukombozi katika kata hii ya Murieti, na sio kata ya Murieti tu, kata Olasiti, Terati na hata Sokoni. Hichi kituo kinatusaidia sana. Kwa hiyo swala la usalama kwa Murieti iko salama, na tunaendelea pia kuhamasisha wananchi waendelee kuwa na ushirikiano na polisi iliyoko karibu na sisi kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika maeneo yetu kwa ajili ya familia zetu na maisha yetu binafsi kama sisi. Kwa hiyo kwa upande wa usalama kwa kweli iko shwari. Ingawa huwezi kusema 100%, lakini ukweli tunashukuru kwa sababu hata hivyo sasa tuna kituo cha polisi, na kituo cha polisi kinatoa ushirikiano kubwa kwa wananchi, kwa sababu kila nikifanya mkutano kwa wananchi tunashirikiana na viongozi wa kituo cha polisi kwa kituo na wasaidizi wake, tunafanya mkutano, wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi tukishirikiana na wao pamoja na viongozi wa kata. Kwa hiyo swala la usalama liko salama shwari shwari kabisa. Niwaombe tu wananchi wa Murieti kwamba changamoto kwa upande wa Murieti, lakini angalau niseme kwamba ni sasa hivi tunaenda kujivunia kwa sababu nilivyochaguliwa kwa upande wa swala la maji, maji ilikuwa inasumbua, haikuwa, lakini ukiangalia sasa hivi mitaa kama mitatu maji, watu wa TARURA wako mtaani kila ikuchapo kwa Mungu, wanatembea na kuangalia, lakini inatokea changamoto, unakuta sasa hivi tunatengeneza barabara ya Dambo kuja kwa Mrombo, unakuta miundombinu inaharibika, lakini kwa kweli kwa ujumla swala la maji si mbaya sana kwa mitaa kama mitatu. Lakini hata hivyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshafikisha maji kituo cha afya pale, na haikuwepo maji. Ukienda Msasani ilikuwa hakuna maji, FFU hakuna maji, Mlimani hakuna maji, maeneo ya New York hakuna maji. Lakini sasa hivi wananchi wa pale wamepata maji, wana maji. Maeneo yenye changamoto ni mitaa ya Nadosoito kwa sehemu, Maji inasumbua sumbua na mitaa mingine kama Mashariki, Kati na Bondeni. Ila mimi uhakika ninaijua kwamba hata juzi mnajua kwamba Rais wetu John Pombe Magufuli amezindua chanzo cha maji, na chanzo cha maji ni kikubwa sana, kinatoa maji, na tumeshapata vyanzo vya maji vimeshakwisha kamilika 11 katika jiji letu la Arusha au mkoa wetu wa Arusha, na yote ni kuhakikisha kwamba kuondoa changamoto, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji na wataweka ndoo kichwani. Na tunavyozungumza hivyo, tumeenda paka huko Maji Moto pale tumepata maji mengi sana. Hata hivyo ilivyochimbwa kisima kile kimetoa maji, ukiona inatiririka utafikiri ni mto. Kwa hiyo 9, 10, 19 hii 2020 nafikiri swala la maji litakuwa ni historia kwa kata yetu ya Murieti au kwa jiji letu la Arusha, kwa sababu ninavyozungumza hivi mimi ni mjumbe wakilishi wa madiwani jiji la Arusha, niko kwenye kamati ya bodi ya jiji la Arusha AUSA. Kwa hiyo naijua ninachokizungumza kwamba nazungumza kitu cha ukweli, na ndio maana ninavyozungumza vyanzo vipo kweli na nimeona na maji yapo. Kwa hiyo wananchi ni kusubiri, kwa sababu serikali iko kwa ajili ya mipango hiyo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, ila kwa sasa hivi si 100%. Lakini hata hivyo waishukuru kwa sababu hawawezi kufananisha 2017 na 18 na sasa hivi. Kwa sasa hivi angalau hata wenyewe wanaona wananchi kweli, wengine wanawekewa mabomu. Ukienda sasa hivi Murieti kule watu wanajaza fomu kila siku, lakini tumewapata wafadhili pia. Tunaye watu wa AUSA wamefika kwenye kata yetu, wanahitaji kama kaya maskini 300 kuhakikisha kwamba wanapatiwa maji kwa urahisi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuhitaji maji lakini hana uwezo. Lakini kumbe hata na kata yangu tumepata kaya 300 ya kuweza kupatiwa maji bila gharama yoyote. Kwa hiyo mimi najua mradi huu ukikamilika uliozinduliwa na Rais wetu John Pombe Magufuli au waziri wetu wa maji, mimi najua shwari, mambo yatakaa shwari sana. Sababu kweli ilikuwa ni changamoto, lakini hatuwezi tukafananisha na kipindi cha nyuma kule, mambo yako shwari kabisa. Neno langu la mwisho kwa wananchi, mimi niombe tu, niwaombe wananchi wa kata ya Murieti watoe ushirikiano. Wao wenyewe wanaona kwamba kuna kazi kubwa inafanyika na serikali kwenye kata yetu ya Murieti. Wanaona miundombinu ya barabara, kila kitu, ukienda kiafya, ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye maji, kila siku wataalamu wako kata ya Murieti. Kikubwa ni waombe watoe ushirikiano, kwa sababu Murieti ni yao, Arusha ni yao. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja tunaweza tukaitangaza Murieti yetu ni yetu sote, lakini pia tusiache jiji letu la Arusha kwamba ni jiji letu sote. Kwa hiyo kikubwa ni waombe wananchi ushirikiano, basi pale wanapoona panaenda pabaya watupe taarifa, tutaweza kuwapa ushirikiano pasipokuwa na buguzi yoyote, kwa sababu kweli wananchi wa Murieti wametulia. Hata mkutano juzi tuliyafanya hawana shida, wanaifurahia serikali ya John Pombe Magufuli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.